Yes, ukiachilia mbali swala la Kajala kuachana na Harmonize, watu wengine wakiishia kusema ni story, lakini wengine wakiishia kusema Harmonize ameweza kumpa ujauzito msanii wake ambaye alikuwa anajulikana kama Angela. Upande wa pili wa mashabiki wakiwa wanasema ukaribu au mahusiano, urafiki wa Harmonize na aliyekuwa video vixen wa wimbo wake anajulikana kama Amelowa, basi naye yule mwanadada amechangia Harmonize kuweza kuvunja mahusiano yake na mwanadada anayejulikana kama Kajala. Amelowa, kumbuka ni video vixen ambaye alifanya vizuri sana katika wimbo wa Harmonize ambao ulikuwa unajulikana kama Amelowa, na mwanadada alibaki na hilo jina na kulitumia kama jina lake la kula ugali mjini. Au vipi? Mahusiano ya Kajala na Harmonize kuishia mwaka 2022 yameweza kuvunjika, lakini watu wengine pia wakiishia kusema huenda ikawa ni kiki, lakini mashabiki au watu wa karibu wamekuwa wanasema kuwa uhusiano wa Harmonize na Kajala haukuwa imara sana na uliweza kupata misukosuko baada tu ya Harmonize kumpa ujauzito aliyekuwa msanii wake katika lebo yake ya Konde Gang ambaye alikuwa anajulikana kama Angela. Lakini upande wa pili wakizidi kumnyoshia Harmonize kidole na kusema kuwa mahusiano yako na aliyekuwa video vixen alimaarufu kama Amelowa, basi nayo yamechangia mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika. Lakini ukweli uko upande gani? Ni kwamba pia jambo la tatu, mashabiki wamekuwa pia wanahisi kuwa haya mahusiano hayajavunjika bali ni mbinu za kibiashara. Kumbuka wasanii wa kibongo wamekuwa wanategemea sana kiki ili kuweza kutrendi au kusukuma vitu vao viweze kwenda mjini na kuweza kupiga mkwanja vilivyo. Lakini pia kitu ambacho kimekuwa kinawapa mashabiki mshtuko ni kwamba magari ambayo Harmonize alimpa Kajala, Kajala ameweza kuonekana bado anayo, lakini pia Harmonize naye upande wa pili anaonekana bado kuweza kuyatumia magari hayo, na ikiwa inasemekana basi hayo magari alipewa Kajala alinunuliwa na Harmonize. Kwa hiyo ukweli au sitofahamu imekuwa inawasumbua mashabiki wa Bongo Flava, mashabiki wa Harmonize kuwa hili swala limekaa kaje pia na inakuwaje pia kama mmeachana basi magari inaonyesha kama vile zile gari ulizompa mwanadada bado unazo pia, lakini upande wa pili naye anaonekana anazitumia. Hii imekaa kaje? Swala la Harmonize kuachana na Kajala bado halijajulikana ni ukweli au sio ukweli, liko vipi? Lakini pia kumbuka yote atakayojiri ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili, na kama bado hujasubscribe, hii ni time yako ya kujenga uaminifu. Pindi tukikudondoshea maukali unakuwa unadondoka nayo, au vipi? Karibu sana, kumbuka hii ni Kiswahili TV.